Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana.
Haleluya, mwana wa Mungu, mtazamaji, ndugu mpendwa, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mapito ya Kiroho, nimerudi tena, ninaendelea kuzungumzia habari ya ushuhuda. Mimi ni mchungaji wako Maombi Simon Muyango, lakini pia mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Kigondo katika wilaya ya Kasulu. Mimi ninaishi katika mazingira haya haya ya kijijini kwetu, lakini pia kwa sababu Mungu ameniita kwa nafasi hii nzuri ambao Mungu amekusudia niwaeleze maelfu ya watu habari njema ya maisha ya kumwamini Yesu. Lakini mbona sio vema niendelee kukuletea habari hizi. Ndugu mpendwa mtazamaji, mimi ninahitaji kukuletea ushuhuda wangu. Naomba uendelee kunitazama vizuri na uendelee kufuatilia. Nina jambo zuri nimeliandaa kwa ajili yako. Nataka kuzungumzia juu ya maisha halisi wanayoishi watu ambao wamezaliwa katika maisha yale yale ya ulokole, baba zao wameokoka na mama zao wameokoka. Na mimi ni miongoni kati ya watu waliobahatika sana na nimelelewa vizuri katika malezi mazuri. Nimekuwa nikienda kanisani nikipelekwa na mama yangu mzazi, lakini pia baba yangu hakuchoka kutuhimiza watoto kuendelea kusali na kuendelea kuwasikiliza walimu wetu wa watoto. Ni kweli maadili yale yalinisaidia sana. Hebu nisikilize vizuri. Maadili yale yalinifanya kuwa mtoto mzuri niliyependwa sana na watu wengi. Na ilipofika mwaka 2014 ndipo ambapo nilipata neema ya kubatizwa, nikazamishwa kwenye maji mengi. Maana ubatizo niliobatizwa ni wa maji mengi. Nimebatizwa ubatizo wa maji mengi. Sijui unanielewa mtazamaji wangu. Nimebatizwa maji mengi. Na naposema hivi nina maana ya kwamba ni kweli watu wengi wamekuwa wana maisha ya kuamini sana habari ya imani mbalimbali za ubatizo, lakini mimi tu nikwambie nimebatizwa maji mengi. Endelea kunifuatilia. Mwaka 2014 nilibatizwa na mchungaji wangu, nampenda sana. Yule mchungaji wangu mpaka sasa hivi anaendelea na huduma, na siku moja alinipongeza baada ya kuniona ninaendelea katika hali hii. Lakini hapo mwanzo alinifurahia, lakini baadaye ikatokea changamoto. Na changamoto nyingi nimezipitia. Nataka nikueleze. Wakati nilipobatizwa niliendelea vizuri nikiwa ninajihusisha sana na habari ya kufundisha watoto wenzangu. Ukinitazama kwa umri wangu mtazamaji wangu, ni kama unapata taswira ya kujiuliza maswali. Huyu mbona kama ni kijana? Huyu mbona kama anaonekana katika umri huu? Lakini katika umri huu mapito mengi nimeyapita. Endelea kunifuatilia nikwambie jambo moja. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, neno moja ambalo nataka kusema ambalo ni mapito yangu wakati huo nilipobatizwa. Nilibatizwa nikaendelea vizuri na mchungaji wangu akaendelea kunilea vizuri. Ninamhifadhi na ninamheshimu kwa sababu amenilea vizuri. Lakini mapito niliyopitia ni makubwa sana. Wakati huo nikiendelea kufundisha watoto, tumeenda kwenye mikesha mingi na watoto, tumekuwa tukihudhuria, na mimi kama kiongozi wao. Wale watoto nao wakakua sana katika viwango vya kiroho. Nikawa mwalimu mzuri wa kuimba, nimewaimbisha watoto vizuri, watoto wale wakawa ni watoto wanaopendwa. Nimefanya injili ya nyumba kwa nyumba, nikienda kuwatembelea watoto wenzangu, nikienda na watoto, tunafuatana na watoto vikosi, tunaenda tunawaombea watu. Nikapewa jina la kuitwa mchungaji.
Haleluya, mwana wa Mungu. Shalom, shalom mwana wa Mungu, mtazamaji wangu. Sikiliza, jina lile lilienda likakuwa, ikawa linasemekana mchungaji, mchungaji, lakini siku moja ndipo nilishangaa mambo makubwa yaliponitokea. Hiyo siku sitakuja niisahau katika maisha yangu. Nilikuwa ni mwanafunzi, nimesomea shule moja inaitwa shule ya sekondari Kigodia. Iko barabara ya kwenda Kidiama, iko katikati ya Kidiama na Kigondo. Ile shule wanasoma wanafunzi wa Kidiama na wa Kigondo. Ile shule ilikuwa ni nzuri. Mimi nilikuwa nampenda Yesu nikihubiri Injili. Lakini siku moja katika maisha hayo, pita pita nikiwa naendelea kumtumikia Mungu, ikatokea changamoto kubwa, ambayo changamoto ilizua taharuki sana ya maisha yangu ya kiroho. Na hata nilipofika hatua natamani kushauri, ushauri ule haukuweza kusikilizwa. Nitamani sana tungeomba changamoto ile ikaondoka. Ilitokea kwa ajili ya kanisa. Walikuwepo watu ambao walikuwa wakitumia nguvu za giza wakitaka kuiharibu kazi ya Mungu. Nikajaribu kuendelea kushauri, lakini sikusikilizwa. Pite pite, kumbe ile vita ilikuwa inanitafuta kuja kuwa mganga wa kienyeji. Sikujua kama mtu wa Mungu unaweza ukatafutwa huko kanisani, shetani akakuwinda akakupata. Lakini niliendelea kuishi nikiwa natumaini kwamba Mungu atanipigania. Siku moja nikiwa katika maombi, nilikuwa na taratibu zangu, nikiwa naenda shule napita kanisani, pale kanisani saa 12 napita kanisani naomba. Wakati ule ninaomba, ndipo niliona maajabu. Niliona maajabu, maajabu makubwa ambayo sijawahi kuyaona katika maisha yangu. Na hicho ndicho kitu ambacho ninatamani ukizungumza leo. Mtazamaji wangu, Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatuwazia mema. Na ndiyo maana unaendelea kuniona niko hapa na kuletea habari hizi. Hebu nifuatilie ujifunze mambo haya. Siku moja niko katika maombi, ghafla niliona mambo makubwa sana. Sikutegemea kuyaona. Nilikuwa nimeketi wakati naendelea kuomba, ghafla niliona mlango haujafunguka wa kuingilia waumini, ule mlango mkubwa. Niliona mtu anatokezea kwenye ule mlango. Mlango haujafunguliwa. Alipoingia ghafla nikakaa vizuri, maana ilikuwa ni asubuhi. Najua kwenye nyumba hizi kubwa makanisa kama imefungwa ndani huwa kuna giza kama hakuna taa. Ile giza ilikuwa sio giza sana ambalo huwezi kumwona mtu anaingia, lakini ile giza lilinishangaza. Yule mtu alipotokea ghafla nikamshangaa. Kila anaposogea kuja madhabahuni kutoka mlango ule wa washirika, nikaona anaongezeka kimo chake, anaendelea kuwa mrefu, anaendelea kuwa mrefu. Ghafla nikashangaa aliponifikia, nikatiwa nguvu ya ajabu, nikasimama. Yule jamaa nikimtazama alikuwa ni mwanaume. Yule mwanaume alikuwa mweusi sana, weusi wake ulinitisha sana. Akatamani kunikamata, nikajaribu kupambana naye kwa nguvu za kimwili, lakini sikumweza. Nikasikia kutiwa nguvu sana. Nilipotiwa nguvu nikakemea, nikaendelea kukemea, lakini sikuweza kufaulu. Nguvu zikaendelea kuniishia. Nikajaribu kuomba, lakini sikupata nguvu. Nikaamua kulala chini kuonyesha kwamba nimeshindwa. Alipochuchumaa anataka kunikamata. Wapenzi watazamaji, kama jinsi ambavyo huwa mnaona waigizaji wa movie mbalimbali za kibongo na movie mbalimbali zile za kichawi na za majini, vile walivyoigiza kuna ukweli ndani yake wapendwa.
Niliona anachuchumaa anataka kupotea na mimi. Ndipo nikatiwa nguvu nikakemea sana. Yule jamaa cha kushangaza, ile nguvu iliyoniamsha nikakemea, nikamsukuma akadondoka. Yule mtu alikuwa mrefu sana. Kwa alipodondoka alimaliza madhabahu yote.
Unyenyekevu, e Bwana,
Madhabahu kuanzia huku mpaka huku, mwanzo mpaka mwisho. Nikaanza kuona ya kwamba kwa sababu amedondoka chini, acha nipambane naye. Ni kweli nilimburuta, nikamsogeza vizuri kichwa chake. Pale kanisani kwetu nilipokuwa nikilelewa kulikuwa na sakafu.
moyo safi, e Bwana,
Nikainua mguu wangu nikakanyaga kichwani. Yule jamaa hakuwa anapiga kelele, ila alikuwa ameishiwa nguvu, lakini alikuwa bouncer mkubwa sana.
niondole mashindano, e Bwana,
Wakati huo naendelea kumpiga, nikasikia sauti kaniambia, kwa nini unataka kuua?
moyo wa zaburi, e Bwana,
Kwa nini unataka kuua? Sikujua nini maana yake, kwa sababu sikujua chochote, na umri niliokuwa nao, ijapokuwa nilikuwa na upevuko mkubwa wa kumjua Mungu, jambo hili lilikuwa ni gumu kwangu. Nikasema, lakini hata kama anataka kuua, hauoni kama nikimwacha huyu atanimaliza?
nijalie unyenyekevu,
Mimi nikaingia katika mashindano ya kimwili, kumbe ilikuwa ni vita ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema, vaeni nguvu zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu, muweze kushinda saa ile ya uovu.
niondolee kiburi,
Ile nguvu niliyoipata wakati ule ikanifanya kuwa shupavu.
niumbie moyo safi, Bwana wangu,
Mimi sikuona kwamba yule mtu anatakiwa kuachwa.
niondolee mashindano,
Acha mtazamaji wangu, kuna mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho, huenda huelewi. Sikiliza, kuna vita vikubwa katika maisha ya kiroho. Mapito ni mengi, na nitaendelea kuzungumza habari hii.
nipe moyo wa saburi, Bwana,
Natamani ujifunze kitu unaponifuatilia. Haikuwa ni ndoto, yalikuwa ni maono, kwa sababu kila kitu kilitokea live, sio katika usingizi. Unielewe, sikuwa naota ndoto, sikuwa naota ndoto. Unielewe kabisa mtazamaji wangu, napenda uendelee kunifuatilia unielewe zaidi. Haikuwa ni ndoto, ilikuwa ni maono. Wakati huo ninaendelea kukanyaga, ninakanyaga kile kichwa. Ghafla yule jamaa aliamka akatoka kwenye ile madhabahu. Ehe, aliporudi nyuma hatua kama 3 4, ghafla niliona nyama yake imepukutika, nikaona mifupa mitupu, kichwa chake cheupe kuanzia chini mpaka juu, alikuwa ni mifupa mitupu. Nilichoendelea kushangaa,
neema yako yanitosha,
yule jamaa wakati anaendelea kurudi nyuma, nikahisi kama anaondoka. Sikiliza mtazamaji wangu, mapito ya kiroho ni magumu sana, na mtu anaweza kaeleza usielewe, lakini haya ndiyo yaliyonikuta mimi.
neema
Sikiliza, wakati huo amesogea hatua kama 6-7 nyuma, alirudi kwa nguvu isiyo ya kawaida sana,
wanitosha Bwana,
alirudi kwa spidi kubwa. Aliponifikia
sina mwingine
nilianguka chini, nikiri wazi kweli, nilianguka chini, nikaangukia kiuno, mikono yangu nikaiweka nyuma, nikaanza kujikokota najivuta, najikokota najivuta, najikokota najivuta huku na huku. Sina msaada wakati ule, sina mtu wa kumwita nisaidie. Mtazamaji wangu, sina mtu wa kunitazama, hata anaweza akanionea huruma wakati ule. Niko peke yangu kanisani, niko mmoja,
neema yako
hata nguvu ya kumwita mchungaji wangu. Mchungaji wangu alikuwa anakaa kanisani pale pale, lakini nyumba ilikuwa mbali. Na asubuhi ile saa 12 watu wengine bado wamelala kabisa.
yanitosha, neema yako
Nikasema leo itakuwaje?
yanitosha.
Nikajaribu kukemea, nikajaribu kukemea, kemea, lakini ile roho sikuweza kuishinda. Nilifika mpaka kwenye mlango wa watumishi, wakati najikokota ule wanaoingilia, nikawegamia. Yule jamaa kainama na mifupa yake akiwa anang'aa ananitisha. Nilifunika macho kwa utisho wake alionionyeshea. Ghafla Yule mtu akapotea, shwa, akaondoka.
Aliye unyenyekevu, e
Sikujua ameenda wapi, sikujua ameelekea wapi. Niliamka wakati ule nimefumba yale macho, nafunua macho, napumua
niondolee kiburi,
mpaka nauliza sasa hapa itakuwaje? Nilitoka hapo, mpendwa mtazamaji, nikaenda shule. Shule hapa kukalika, nilianza kuichukia shule, nikawa mtu wa ajabu, tabia mbaya,
moyo safi,
mpaka wakati mwingine headmaster wangu anakuwa na wasiwasi na mimi. Nilikuwa mwenye akili mimi tangu nikiwa shule ya msingi. Ukweli nilikuwa ninaongoza shuleni, darasani, nilikuwa nakuwa wa pili, wa kwanza, wa pili, wa kwanza, nikiwa na ndugu yangu ambaye tulikuwa tukifatana sana kwenye ufaulu.
niondolee mashindano, e
Ndugu yangu mzuri sana sana anaitwa Abdon Wariha. Nafikiri watazamaji wangu watu wa Kigondo wanamfahamu, lakini ambao hawamfahamu, alikuwa rafiki yangu sana, na Mungu ambariki sana, Mungu amuinue sana.
moyo wa zaburi, e Bwana
Sasa hivi naona mambo ni mazuri, elimu imempeleka mbali, na mimi namfurahia Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini Mungu kuna jambo alikusudia kwa ajili yangu hata kama nimepitia hayo. Mtazamaji wangu, nisikilize. Wakati naendelea na shule, kumbe yule jamaa
ijalie
alionekana katika mfumo ule wa mifupa mitupu. Hakuwa ameenda mbali, alikuwa ameingia ndani yangu.
wangu,
Nikaanza kuwa mtu wa ajabu sana, nikaanza kuwa mtu ambaye ni wadharau sana.
niondolee kiburi,
Nikaanza kumdharau mchungaji wangu kwa sababu niliona kama hana nguvu ya Mungu tayari.
wangu,
Nikamchukulia kama mtu wa kawaida sana. Hata wakati mwingine kumjibu vyovyote niliweza kumjibu.
niumbie moyo safi,
Mpaka ikafika hatua mchungaji wangu, wakati huo ilikuwa mwaka 2016, 2016.
niondolee mashindano, e Bwana
Ikafika hatua akaona huyu mtu natakiwa afukuzwe huduma, asisimamie hao watoto, anatakiwa huyu mtu atengwe kabisa.
wangu, nipe moyo wa zaburi,
Oh, kumbe anamrushia mbwa nyama. Alikuwa ananitupia shetani, alikuwa ananikabidhi shetani. Mchungaji wangu hakujua nayoyapitia. Mchungaji wangu hawezi kujua, hakufahamu. Lakini alikuwepo ndugu yangu mmoja anaitwa Tobias Boniface, rafiki yangu mzuri sana, nampenda sana. Nilipomshirikisha mambo haya jinsi gani huyu jamaa alivyonitokea kanisani, alijaribu kunitia moyo, akasema niendelee kuomba, na kweli sikuacha kuomba, hata kama ilionekana kwamba kiliwekwa kikao cha kanisa, wakasema huyu mtu amekosa nidhamu, kwa nini anazungumza mambo haya? Walitokea wachawi wanawanga kanisani, wanasumbua watoto kwenye mikesha na nini. Nikamwambia mchungaji wangu tufunge na kuomba na nini, lakini kuna mambo mengine huenda niliyazungumza, nilimkosea mchungaji wangu. Mtazamaji wangu, kama unavyojua mapito ya kiroho, kutopitia mapito magumu hata mtu uliyemzani ni wa karibu wa kukufariji hawezi kukufariji tena, anakukatisha tamaa.
yani
Sikiliza, mchungaji wangu ilifika hatua alinipenda sana, lakini kwa vile alivyonitazama katika sura ile shetani alivyoigeuza ndani yangu, aliona tena sifai, sistahili tena.
neema yani
Ni kweli alifanya hivyo, akamtupia shetani, na shetani ndipo alianza kunishughulikia.
neema yako
Shetani ndipo alipoanza kunishughulikia.
yani
Nikajitia moyo, nikasema hata kama wamenitenga, wamenitenga wanadamu, Mungu hajanitenga. Sikiliza mpendwa, nikajitia moyo sana katika ile imani. Kumbe mamlaka Yesu aliyoachia juu ya Petro ya kwamba utakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, utakachokifungua mbinguni na duniani kimefunguliwa. Ndio ukweli mpenzi wa mtazamaji. Nikajitia moyo. Sikilizani ninyi mliotengwa katika mapito hayo, wala msijitie moyo, wala msijifariji.
sina mwingine,
Cha kufanya natakiwa unyenyekee chini ya mchungaji wako, uendelee kutembea katika tabia nzuri ya kumpendeza Mungu na mchungaji wako, ili akutoe kwenye kifungo hicho.
ila wewe.
Kifungo hicho kilinitesa sana. Siku moja niko katika maombi. Sikiliza, nifuatilie vizuri. Tabia yangu ilikuwa ni ile ile. Siku moja nimepita kanisani kama kawaida yangu, nilikuwa kwenye maombi, nimefunga. Wakati huo mama yangu mzazi ndiye anayemtegemea, anayenilea kiroho. Mchungaji wangu tayari amenikataa, amenitenga, siwezi kumsogelea, siwezi kufanya chochote. Hata alikuwa rafiki yangu mzuri sana, akaniwekea uadui mkubwa sana ambao kwa wakati ule niliona ni uadui, lakini alikuwa anatengeneza jambo zuri kwenye maisha yangu, sikufahamu. Na wewe huenda wakati mwingine unaona kama mchungaji wako anakutazama vingine, kuna mahali Mungu anakupitisha, unatakiwa ustahimili ili Mungu aweze kukuvusha, akutoe hapo ulipo. Mungu akupe neema ili kwamba mchungaji wako akufungulia kifungo ulicho nacho. Sikiliza kifungo hicho kilichonitesa. Sikiliza. Wakati huo niko katika maombi, nikapita pale kanisani. Asubuhi ile nimevaa nguo zangu za shule sekondari, nikawa ninaendelea kuomba Mungu, nikaomba Mungu tena Bwana, sikiliza, nikawa nimekaa madhabahuni, niko peke yangu saa 12 ile, wakati ule kabisa saa 12 kamili kamili ile, bado giza lipo. Ghafla kama kawaida alitokea jini mmoja. Hiyo jini sitakuja nimsahau. Hata kama nishaokoka, alinipa mateso makali sana. Alinipa mateso magumu sana. Sitasahau. Hiyo jini alikuja ghafla, nikaona ananitokea shwa. Nikaona mbele yangu kichuguu. Kile kichuguu kilikuwa ghafla nikakiona cha blue. Wakati naona ni cha blue nashangaa, nasema haya ni mambo gani, mbona siyaelewi? Mpendwa wangu mtazamaji, ghafla niliona anainuka mtu kwenye kile kichuguu. Hicho kichuguu kimeota kwenye sakafu kanisani, madhabahuni. Sikiliza, nikashangaa mambo hayo. Yeye sasa alikuja yuko serious, nikamtazama, alikuwa ni kama mwanamama yule jini, amevaa ushungi kama Waislamu wanavyovaa, vile vile unavyowatazama vile wanavyovaa. Alikuwa amekuja katika misiri ile ya Kiyahudi. Akanitazama, macho yake yalikuwa makali sana. Nikainama, nikainuka, akanitazama, akanisogelea kwa hatua zake. Aliponigusa kichwani, nikamtoa mkono wake, nikakemea kwa jina la Yesu. Nikajaribu kukemea, lakini akaonyesha dalili zile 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 jini wa kwanza ambaye alikuwa ni wa kiume alivyonitokea. Akataka kunikamata mikono miwili, anikamata mkono mmoja, mwingine nakemea, anaachia. Anikamata mwingine, akitaka kukamata mikono miwili ili achuchumae ili aondoke na mimi. Ndipo niliona maajabu. Nilikemea, nikapambana naye. Yeye sikubahatika kumpiga, maana yeye alikuwa akinikamata, nasikia mwili mzima kazi, nasikia kama napigwa shoti. Hata kama ningepiga kelele, kelele haziweza kutoka ndani yangu, ziligoma kutoka, niko mwenyewe. Sikiliza mpendo wangu mtazamaji, tunapitia mambo makubwa sana. Wewe unapozungumza hivi unahisi ni kama maigizo. Hayo ndiyo yaliyonitokea mimi, hayo ndiyo yaliyonitokea. Lakini wakati huo huyo jini akanishinda nguvu. Aliponikamata kweli akataka kuondoka, nikakemea kwa hofu kwa jina la Yesu. Yule jini nikaona kama nimefumba macho, ile kufumbua kile kichugua kipo, yule mtu hayupo, ameondoka. Kumbe sikufahamu yule jini aliingia ndani yangu. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Mapito ya Kiroho online, napenda kukaribisha sana uendelee kunifuatilia. Natamani ufahamu sana jinsi shetani anavyowinda watu, jinsi shetani anavyogeuza watu walionekana ni wa thamani mbele za watu. Shetani kuna namna nyingi anatesa watu na anawatega ili kuwakamata. Wakati nimetoka hapo, nilitoka kanisani niko nalia, natoa machozi, sikuenda shule tena, sikuenda shule, sikuenda shule kabisa, sikuenda shule.
Nikaenda nikapita sehemu moja, kuna msikiti pale. Nilipita ile saa 12 ilishakuwa saa 1 kabisa. Napita pale nikakuta kulikuwepo na wageni kwenye msikiti ule, ni wageni hawanifahamu, maana wengine walikuwa wakinifahamu jina langu na maisha yangu na nini, walikuwa wengine ni majirani Waislamu. Sikuwa hata mgeni. Nilipita pale nikijua ni mazoea. Wakanisimamisha, kaambia, "He, we kijana, he, mbona unapita hapa masaa haya, umetoka wapi?" Kajaribu kujitetea, akasema kijana anatakiwa asilimu au Muislamu, kwa sababu huyu kijana, kwa sababu amepita hapa, tunatakiwa tuzungumze naye kwa kina. Hapa sisi tupo tuna ibada zetu, mbona pia anapita hapa anatupigia fujo? Wakanihoji maswali, unaitwa nani? Nikasema naitwa Maombi. Umetokea wapi? Nimetokea kanisani. Nikasema ah, umetokea kanisani, unampenda Mungu kweli? Sema yes, nampenda Mungu. Wakati huo sura yangu naisikia inawaka moto, uso wangu wote unatoa jasho kali, makwapa yote yanatiririsha jasho. Hofu imenikaa, imenishikilia kweli kweli. Wakasema wewe utasilimu? Nikasema mimi kusilimu ni ngumu sana, mimi ni Mkristo, lakini kwa sababu nampenda Mungu yote ni mazuri. Akatokea shehe mmoja kwenye msikiti akanitazama, akasema huyu kijana ni mtu mkubwa sana, mwacheni aende. Sikuelewa maana ya yule mtu alichokisema. Kwa nini aseme mimi ni mtu mkubwa? Mwingine akaniuliza, unazijua sheria za Mungu zote? Unazifahamu? Taja tatu. Nikasema ya kwanza naijua, usiue, usiibe, usizini, usitamani mke wa jirani. Akasema hapo yatosha, haya ondoka. Ukatoona hizi jasho limetiririka ndani yangu. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, endelea kunifuatilia mpendwa mtazamaji. Nilipofika nyumbani nikamkuta mama yangu, akasema mbona hujaenda shule, mbona umerudi? Akasema ni kweli mama, nataka nikwambie kilichonikuta. Nimefika kanisani, nilichokiona kitu kikubwa sana, na hii ni mara ya pili leo. Nataka nikwambie mama yangu, nimeona mambo makubwa. Haya mambo yamenishangaza na mpaka sasa hivi nakosa cha kusema. Niache kwanza nikapumzike. Akasema naomba niambie ni nini? Nikasema nimetokewa na kitu cha ajabu sana, lakini roho yangu ilifungwa nisitamke chochote. Nikaenda nikapumzika. Nilipolala, wakati nimepumzika, niliona mambo makubwa sana. Ghafla nikaona niko juu ya gorofa. Pale gorofani, ile gorofa ilikuwa ni mpya. Penda mtazamaji wangu, kama unavyojua gorofa zinavyojengwa, huwa ikijengwa zile nafasi zilizobaki huwa wanaweka vioo. Sasa kule juu kulikuwa na uwanda mkubwa wa wazi. Pale juu kwenye gorofa ya kwanza zile nguzo zilikuwa zimesimama, zinaonekana ujenzi unaendelea. Pale juu nilipopelekwa, nilifika nikamwona mtu mmoja ninayemfahamu ambaye nimekuwa nikimwona sana kwenye TV wanamwita Yesu wa Nazareti. Sikiliza mpendwa mtazamaji, hawa waigizaji wanaigiza vizuri na wanaigiza sura kabisa kwamba huyu ndiye Yesu. Na kwenye maono mengi sana ya watu wengi, huyu mtu ndiye amekuwa akiwatokea wengi ili kuonesha kwamba ndiye Yesu, na hakuna aliyewahi kuona ndoto akashindwa kumuona huyu Yesu wa kwenye video. Kisema nimemwona Yesu, nimemwona Yesu wa kwenye TV. Nikamwona yule jamaa kweli ametulia, amekaa pale alipokaa, amekalia kiti cha kifalme. Kile kiti kilikuwa kizuri sana. Pembeni yake ana mwingine mlinzi amevaa mkanda mwekundu, ana mkuki. Nikasema huku nako ni wapi? Yule jamaa akaniuliza maswali mawili. Je, unahitaji nguvu? Unahitaji nguvu uweze kushinda?
Taswira jinsi gani ambavyo yale mapepo tumeshindana nayo, sijaona ushindi mkubwa. Nikasema yani hapa Yesu, mimi nataka unipe nguvu ili niweze kushinda, maana kanisani nilishakataliwa, sina mahali tena pa kukimbilia, leta heshima. Akasema wataka kuwa na nguvu, nikupe nguvu? Nikasema nipe. Nikamuuliza wewe ni nani? Akasema wewe unataka nguvu? Nikamuuliza tena wewe ni nani? Nikitaka ili kwamba aseme aniambie kwamba mimi ndiye Yesu Mnazareti, lakini hakuniambia maneno hayo. Alinilazimisha kwa kauli nzito ya kuniogopesha. Nikamwambia wewe ni nani? Akasema unataka nguvu? Ndicho ambacho tu alikuwa akihojiana nami. Nikamwambia ndio nataka nguvu. Mimi mtazamaji wangu, jibu hilo nililolijibu, akasema ninakuonyesha jinsi gani utakavyopata nguvu. Unapajua kanisani kwenu, hapa jirani yako, mimi niko karibu na kanisa la APCT Kigondo, ndipo mazingira ambapo wazazi wangu walipo na ndio sehemu ambapo tulikuwa tukiishi wakati huo, ni karibu na kanisa. Nikaonyeshwa, akinielekeza, ghafla alinipeleka akanisontea miti ambayo inatakiwa nichukue majani yake, nichukue na magome,